اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. آمين يا رب العالمين. Kitabu chetu Al-Aqidatu At-Tahawiyatu ambacho tuendelea nacho kila siku ya Juma ma baina al-maghrib wal-isha, ni kitabu ambacho arraja an yudhakkirana bikathir mimma yataallaq billahi azza wa jal min umuri at-tauhid wa ghairihi. Matarajiwa ni kwamba kitabu hiki kitatukumbusha, na tupenda kutumia ibara ya kutukumbusha kwa sababu haya tunayoyasema yote yamesemwa, yamesomwa, yajulikanwa, lakini al-insanu insan, mwanadamu ni mwanadamu, ana kusahau, ana mughafala. Kwa hiyo twakumbushana katika mambo ambayo tuna imani kwamba twayafahamu na twayaelewa. Na ikhtiyar ya kitabu hiki asbab tumezifahamisha umuhimu wake, uzito wake, i'tina ya ulamaul Islam kwa kitabu kama hiki ni dalili ya kwamba ni kitabu chenye uzito. Na uzito umekuja kwa sababu ya ikhlasu katibihi, ikhlas ya yule alokiandika. Kuna watu huandika vitabu lakini vikabakia vimeandikwa tu, lakini ma ahad ya'tani bihi, hakuna yoyote mwenye kujishughulisha na vitabu kama vile. Wengine wakaandika vitabu ikawa vitabu vile fil alam alislami kulli, katika ulimwengu wa Kiislamu wote vyasomwa, vyasherehewa wa hakadha. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba wale waandishi katika ikhlasi zao wametofautiana, na naam ni hivyo, haiwezekani kwamba wote walikuwa katika daraja moja katika uandishi wao. Wengine ni mukhlisun, hawataki illa wajha Allah. Wengine ni waandishi lakini wataka shuhura, kutangaa, wataka kutajika, wataka na mingine. Basi na hizi ni hali ambazo kwamba huwezi kuzikanusha wala huwezi kuzipinga kwamba hakuna, la thumma la. Maudhui tuliyokoma juma lililopita ilikuwa tuko mwanzo wa kitabu katika kuizungumzia Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ambayo muallif wa kitabu hiki na muallifina wengine wa vitabu utaona kila mmoja afungua kitabu chake na afungua tungo yake kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba astahiki kushukuriwa. Ikawa tuizungumzia alhamdulillah, tukaishiria kwamba kilma cha alhamdu kina harfu tano. Kilma cha alhamd kina harfu tano, na kwa bakhti sura ziloanza kwa alhamdu zikawa ni tano ndani ya Qur'ani. Kilma chenyewe harfu zake ni tano, na sura ziloanza kwa alhamdu zikawa ni tano ndani ya Qur'ani. Suratul Fatiha, Suratul An'ami, Suratu Al-Kahfi na Suratu Saba na Suratu Fatir. Sura tano hizi ndio sura ziloanza kwa alhamdu ndani ya Al-Quran, baada ya kuwa kilima chenyewe cha alhamdu kina harfu tano. Tukaishiria kwamba kuna na wengine katika muallifun tumewasoma wasema, na la ajabu ni kwamba na sura zilokoma kwa alhamdu pia ni sura tano. Hapa ndiyo hatukufafanua, ikawa wakati la kabina umekuwa ni dhiki. Kwa hiyo pengine watu wataka kujua na hizo sura zilokoma kwa alhamdu ambazo ni tano ni sura gani? Ziloanza kwa alhamdu tuzazifahamu, lakini zilokoma kwa alhamdu kuwa pia ni tano, ma hiya hadhihi suwarul khams, ni sura gani hizo tano ambazo nazo pia zimekoma kwa alhamdu? Naam, sura tano ambazo zimekoma kwa alhamdu. Kwanza iangalie aya ya mwisho katika Suratul Isra. Aya ya mwisho katika Suratul Isra utaiona ina kilma cha alhamdu. Sio kwamba ile alhamdu iko mwisho kabisa, la. Aya ya mwisho katika Suratul Isra ina kilma cha alhamdu. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Sasa aya hii ndiyo aya ya mwisho katika Suratul Isra. Iangalie ina kilma cha alhamdu, wa qul alhamdu lillah. Kwa hiyo aya hii au sura hii imekoma kwa alhamdu kwa sababu aya yake ya mwisho ina alhamdu. Aya nyingine au sura nyingine iliyokoma kwa alhamdu ni Suratun Namli. Suratun Namli nayo aya yake ya mwisho imekuja kama hii aya ya mwisho katika Suratul Isra, wa qul alhamdulillah sayurikum ayatihi fata'rifunaha ila akhir alaya, na ndiyo aya ya mwisho katika Suratun Naml. Kwa hiyo ikiwa tumeona kilima cha alhamd kimekuja katika aya ya mwisho katika Suratul Isra, na vile vile kilima cha alhamd kimekuja katika aya ya mwisho katika Suratun Namli, na utaona iko wazi kabisa. Hizo ni sura mbili. Sura ya tatu ile alhamdu ndio iko wazi kabisa, wala haina mushkili, nayo ni Suratu Wassafati Saffa. Suratu Wassafati Saffa, ukisoma aya za mwisho, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suratu Wassafat. Kwa hiyo walhamdulillahi rabbil alamin ndiyo aya ya mwisho katika Suratu Wassafat. Haitaki maelezo, haitaki sherehe. Alhamdu namna ilivyokuwa iko wazi, na ndiyo aya ya mwisho katika sura kama hiyo. Sura nyingine ni Suratu Zumar. Suratu Zumar nayo pia haina mushkil. Watara almalaikata hafina min hawli alarsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya mwisho katika Suratu Zumar.
Kwa hiyo tuna Suratul Isra, tuna Suratul Namli, Suratu Wassafat, Suratu Zumar. Ama sura ya tano katika sura ambazo kwamba zimekoma kwa alhamd, ile alhamdu yenyewe haiko katika aya ya mwisho, iko katika aya iliyo kabla ya aya ya mwisho. Kwa hiyo kwa sababu hiyo pia ameitia hoyo aliyosema hivyo katika hisabu ya zile sura tano zilokoma vile vile kwa alhamd, nayo ni Suratul Jathia. Suratul Jathia wa qul alhamdulillah. Suratul Jathia nayo vile vile ina aya kabla ya aya ya mwisho imekoma kwa kilma cha alhamdu. Kwa hiyo itakuwa majmuu as-suwar allati khutimat bilhamd, kwa maneno ya huyo aliyoishiria ni kwamba itakuwa ni khamsu suwar, kama ilivyokuwa sura ambazo zimekoma kwa alhamdu, zimeanza kwa alhamdu ni khamsu suwar, na kilma chenyewe cha alhamdu kina khamsatu ahruf, harfu tano. Hii ni ijazi ya Qur'ani, na Qur'ani ni kitab kulluhu mu'jiza, na mtu akisoma ataona hilo. Na ijazi ya Qur'ani si katika sura au katika aya, bali utaona mpaka katika hurufu al-Qur'an. Ile sura kulluha mu'jiza, al-ayatu kulluha mu'jiza, bali ukisoma katika zile hurufu ambazo zimetumiwa ni Qur'ani, vile vile utaona ndani kuna ijaz. Na hilo ni suala ambalo mtu atalifahamu na atalielewa kama atasoma kwa upelelezi. Qur'ani ni kitabu, ukisoma kwa tadabbur basi kuna maani ambayo kwamba yatakudhihirikia. Wanawazuoni wapiga mfano katika ijazi ya huruf, watuambia Mola atuambia qul siru fil ardh, siru fil ardh. Ile harfu ya fi kama waielewa ni harfu ambayo kwamba tufid adh-dharfiyya, wadh-dharfiyatu maanaha istiqraru shay'i ala shay, ni kitu kuwa kiko ndani ya kitu. Ukiambiwa aina fulan, ukiambiwa fil masjid, kama waelewa lugha, basi humtafuti nje, utaingia ndani. Fi yafidisha undani. Na Mola atuambia qul siru fil ardh, tembeeni fil ardh. Sasa suala litakuja, hal nahnu nasiru fil ardhi au nasiru ala al ardhi? Sisi tutembea ala al ardhi au nasiru fil ardh? Sababu fi ni ndani, si tuko ndani ya ardhi au tuko juu ya ardhi? Na kama tuko juu ya ardhi, mbona Mola hakutuambia qul siru ala al ardh? Qul siru ala al ardh, atuambia siru fil ardh. Hapo ndio utaona ile ijazi ya Qur'an hata fi hurufihi, mpaka katika zile hurufu al-Qur'an kuna ijaz. Hapo ndio utafahamu kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau ingelikuwa yatoka kwa mwingine asokuwa Mungu, basi ingelikuwa ndani kuna mabadiliko mengi sana. Na vitu vya binadamu vyote huwa vina mabadiliko, kama si leo kitabadilika kesho. Mtu hujenga nyumba kisha akajiliwa mawazo, hapa ilikuwa ni sitting room, sasa nitafanya choo. Pale ilikuwa ni choo, sasa nitafanya kadhaa. Hapa ilikuwa kadhaa. Ni gharama, na kule nyuma ulifanya na plani wewe, lakini ndiyo kibinadamu, mwanadamu hubadilika siku zote, lakini la Mungu halibadiliki, kwa sababu walillahi aqibatul umur, Mwenyezi Mungu ajua mwisho wa mambo. Kwa hiyo alilolipanga na lilivyokuwa ni vile vile, ama mwingine hajui mwisho wa mambo. Kwa hiyo ndio mara baada ya muda hubadilika, mara baada ya wakati mawazo yamekuwa mengine, mara huvunda hapa, mara hufuta hiki akiandika hiki, mara ukisoma vitabu utasikia tabaatun jadidatun munaqaha, hii ni kopi mpya imeshafishwa, kuna vitu vya muhimu. Mara ya kwanza ilikuwa uko wapi mwandishi wewe? Kwa nini usitie tangu mwanzo vitu vile? Ubinadamu uko. Ndio yule Al-Imad Al-Asfahani, mmoja katika wanazuoni wakubwa, akasema innahu Ara annahu la yaktubu insanun fi kitaban fi yawmi illa waqala fi ghadi law quddima hadha lakana ahsan wala ukhira hadha lakana yustahsan. Asema mwanadamu haandiki kitabu leo ila kesho atasema lau hiki ingelikitanguliza ingelikuwa uzuri, na hiki lau ingelikichelewesha ingelipendeza na ingelivutia. Wa hadha min a'dhami al-ibar wa fihi dalil ala istilai an-naqsi fi jumlati al-bashar. Hapa kuna mazingatiwa kwamba binadamu wana nuksan, wana upungufu, na dalili moja katika ule upungufu walionao ni huo, waandishi kila siku hubadilisha. Waandishi kila siku utasikia ziada, kitabu hiki kina ziada mzuri, kimetengezwa, kimepangiliwa kwa uzuri, ni maana cha nyuma ilikuwa si kama hiki. Kwa nini alipofanya tangu mwanzo asifanye moja kwa moja tu? Na ndio vitabu vyote tunavyosoma, lau wapeleleza utaona namna hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu rabbil alamin, Bwana alalamin wa viumbe. Mwandishi yoyote utamwona aanza kile anachokiandika kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye apenda ahimidiwe, na ndio akatwambia waqul alhamdulillah, qul, sema amri, alhamdulillah. Mola ataka kuhimidiwa, Mola ataka kusifiwa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akamwambia mmoja katika masahaba, je, na sahaba yule alikuwa ni shair, umeandika chochote katika kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sahaba yule akamwambia Mtume, naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia, amma inna rabbak fa innahu yuhibbu an yuhmad, Mola wako apenda kusifiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu an yuhmada, apenda kusifiwa. Ndio hata utaona katika dua, katika mlango wa dua wanawazuoni watuambia, kwanza kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu msifu. Kabla hujamuomba, una haja zako, una matalibi yako, kwanza anza kumsifu, ya Rab wewe ni kadhaa, ya Rab wewe ni kadhaa, ya Rab anta qayyumu samawati wal ard, ya Rab anta ghafiru dhunub, ya Rab ya Rab ya Rab ighfir li dhunubi if'al bi kadha. Baada ya kwamba ushafanya nini? Qaddamta amama duaika thanaan, mbele ya ile dua umetanguliza thanaa, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili utaliona wazi ndani ya Qur'ani. Unaposoma Qur'ani ukiangalia wale waja wema min al-anbiya wal mursalin wal malaika al-muqarrabin ambao Mola ametuonyesha ndani ya Qur'ani maombi yao, utaona kwanza hutangulia kumsifu Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Unapoisoma surati Yusuf utaona alimwambia Mwenyezi Mungu hivi, Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah. Hadha kulluhu thana. Kisha ndio yajadua tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Lakini nini kilichotangulia? Rabbi qad ataitani min almulk, wewe Mola umenipa ufalme, wa allamtani min ta'wil alahadith, umenifundisha kufasiri ndoto, wa allamtani min ta'wil alahadith fatir as-samawati wal ard, wewe ndio ulioumba mbingu na ardhi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndio wali wangu, ndio msimamizi wa mambo yangu duniani na akhirah. Amemsifu Mola bima huwa ahluhu, kisha baadaye ndio amuomba akimwambia tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Ni mengi na mifano imejaa ndani ya Qur'ani, lakini tuiangalie suratul Fatiha peke yake, sura ambayo kwamba katika zile sura tano zilizoanza kwa alhamdu ndio ya kwanza. Suratul Fatiha kabla ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na imegawanyika katika sehemu mbili.
Kwanza tutanguliza athanau ala Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Hadha kulluhu thanaun ala Allah. Kisha baadaye ndiyo yaja nini? Maombi. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghairi almaghlubi alayhim waladdallin. Tumemuomba lakini baada ya kumsifu. Tumemuomba baada athanaa alayhi, baada ya kwamba tumefanya nini? Tumemsifu. Kwa hiyo sio kiingia tu ya Rabbi nitaka kadhaa, msifu kwanza, msifu Mola wako kwanza kabla hujamuomba, kisha baadaye ndiyo umuombe. Iangalie Qur'ani kwa makini, angalia dua za waja wema ndani ya Qur'ani, utaona yuqaddimuna thanaa ala Allahi awalan, kwanza watanguliza kumsifu Mwenyezi Mungu, kisha ndio baadaye wakafanya nini? Wakamuomba. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuhib an yuhmad, apenda ahimidiwe, apenda asifiwe. Kwa hiyo ndio wanawazuoni wote utaona wanapoanza tungo zao kwanza humsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamuhimidi bima huwa ahluhu, kwa lile ambalo yeye Mwenyezi Mungu ni ahali kwa hilo, na ndiye mwenye kustahiki kufanya nini? Mwenye kustahiki kusifiwa. Pengine mwingine aweza kusifiwa tu lakini ikawa haya, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ahlun an yuhmad, ni ahlun an yuthna alayhi, ni ahlun an yushkar, ndiye ahli wa kusifiwa, ndiye ahli wa kuhimidiwa, ndiye ahli wa kuambiwa kula zuri Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kula jinsi ya sifa njema lillah, nda Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlezi wa viumbe, ndiye Bwana wa viumbe. Hakuna kiumbe chochote ila yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alokiumba, ndiyo alokilea mpaka kikawa vile kilivyokuwa. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo ajisifu, na ndani ya Qur'ani amejisifu yeye mwenyewe. Kama wewe hutaki kumsifu, basi yeye mwenyewe amejisifu, na wenye busara na wenye akili humsifu. Sasa ukimsifu wewe, ni wewe upate daraja, si kwamba ndio utamuinua yeye daraja, la abadan. Usipomsifu yeye ni Mungu vile vile, lakini wewe umehasirika, wewe umeharibikiwa. Kwa nini kutomsifu Mola wako? Kwa nini kutomtangaza Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mola ni Rabbil Alamin, ndiyo mlezi wa viumbe, ndiye Bwana wa viumbe, jalla jalalu, utukufu wote ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau kula kilma tutataka kukipa maelezo yake ya kilugha au ya kisheria, basi nafikiri tutaweza mwaka mzima sisi tukawa tuko katika kuelezea labda mistari miwili mitatu. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine itabidi tuzipite tu, lakini kuna mahala mwingine itabidi lazima tupige kambi, na mahala hutofautiana na uzito hauko sampuli moja. Qala al-allamatu hujjatul islami Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi bi Misr rahimahullah. Qala al-allamatu, amesema al-allamatu, mwana wa chuoni. Na bila shaka haya si maneno ya mwandishi. Waandishi kama hawa waliojawa ni ikhlas, waliojawa ni taqwa Allah, hawawezi kwamba asimame au aandike na kujiita mwana wa chuoni, kujiita hujjatul Islam, la abadan. Lakini watu waliowaona sifa hizi wanazo, na ni raha zile sifa kuziweka mahala pake, wala kusifiana si makosa. Thanau nnasi baadhihim ala baadhi si makosa katika dini, bali hiyo ni kama Mtume alivyotuambia, tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ndiyo bishara ya haraka kwa mwenye iman. Dini haikutuambia tusisifiane, la, lakini dini imetuambia sifa tusiziweke mahala ambapo kwamba sio mahala pake. Mwizi imekuwa tumtukuza na kumheshimu, kama leo tunavyoona katika nchi zetu, katika ulimwengu.
Mtu ni mwizi, uko jela, asubiri kesi, tarehe ile kwenye kusimama kwenye koti, huambiwa bwana fulani ameshtakiwa. Bwana fulani ameiba. Kuna mtu kuwa ni bwana kisha akaiba. Huo bwana uko wapi na wizi? Sasa hapo utaona huwekwa sifa mahala pasiokuwa mahala pake. Lakini dini yetu ya Kiislamu haikutwambia kwamba usimsifu mtu anapofanya lenye kustahiki kusifiwa. Ni jambo liko katika dini. Mtume alayhi salatu wassalam aliwasifu masahaba katika mambo kadha wa kadha waliofanya. Ukisoma utaona katika tarikh, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Mtume amsifu Sayyidina Uthman baada ya kujitokeza katika baadhi ya mahami almuslimin, mambo ya kidini, mambo ya Kiislamu, ikawa mtume asimama ndiyo mwenye kusifu. Ni mengi ukiangalia, lakini Uislamu uliotukataza ni sifa kuiweka mahala ambapo hapastahiki sifa ile kuwa pale, sababu itakuwa ni kudanganyana. Na ya nini tudanganyane? Kwa hiyo wale wanaozuoni wakubwa wakubwa utaona hawasemi maneno kama haya, pengine wakija wengine tena, lakini maneno haya ni ya wale waliofanya mutakdima katika vitabu vyao. Pamoja na kuwa nimemsoma yule Dr. Aidh bin Abdullah Al-Qarni, huyu mwana wa chuoni wa Kisuudia, na ni katika wanawazuoni ambao kwamba mashaallah wamepata kabuli kwa shab ya Kiislamu katika waktuna al-hadir. Ni wengi wenye kumfahamu Dr. Aidh bin Abdullah Al-Qarni kwa vitabu vyake vingi alivyoandika, na hasa kwa kitabu chake La Tahzan. La Tahzan ni kitabu cha Dr. Aidh Al-Qarni. Nafikiri kuna ndugu yetu mmoja anacho mkononi hapa. Ni kitabu kizuri sana, ni kitabu tamu sana. Ukisoma ni kweli la tahzan, kama ziko zitaondoka, kama haziko hazitokuja. Ukifahamu na mambo ndio yatakwenda kwa kipimo ambacho kwamba ni cha sawa. Ad-Doktor Aidh Al-Qarni nimemsoma katika baadhi ya tungo zake, asema idha taqaddamat al-alqab wal-awsaf ala al-ismi fama'na dhalika anna al-maani haba, zikitangulia sifa na zikitangulia laqab katika majina, yani ikawa mtu kwanza atasifiwa we kisha ndiyo jina. Na kweli sangine utastaajabu, uweza ukasoma baadhi ya vitabu ikawa asifiwa mtu gombo zima, huyo alikuwa al-allamatu alhujjatu, laulahu lama kanat ad-dunya, laulahu lama kana kadha, ma raa illa nafsahu, lam yujad mithluhu ala wajhi al-ardi. Subhanallah, akasifiwa mtu mistari 50, gombo zima asifiwa mtu fulani bin fulani. Sasa Aidhul Qarni yasema ikiwa sifa zitatangulia majina, maana yake ni maani hakuna kwa yule mtu. Akasema kuna zaidi ya masahaba. Aidhul Qarni ijtihadi yake asema kuna zaidi ya masahaba. Mbona tukiwataja masahaba tusemi qala hujjatul Islam, fakhruddin, kadha kadha, Abu Bakar as-Siddiq? Husema kavu tu Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq. Nani mwenye kutia hujjatul Islami, filosofu al-Islami, sijui laulahu la Abu Bakar ndio kiwa kwanza baada katika binadamu mwenye daraja nzito, mwenye daraja kubwa, lakini akitajwa hutajwa yalla yalla ni sayyiduna tu, hakuna hujjatul Islam, warithu nabii khairi al-anam, kadha kadha kadha. Sasa ikiwa masahaba hawa Abu Bakar, Umar na Uthman na wengine tukiwataja huwataja kwa majina yao, labda radhiyallahu anhu. Mbona wengine gombo zima husifiwa mtu tu, gombo zima sangine wewe utastaajabu ukisoma katika tarikhi za baadhi ya watu. Kwa hiyo ndio akatuambia Aidhul Qarni, ukiona sifa, ukiona na laqab zimelitangulia jina, sifa nyingi na laqabu nyingi, maana yake ni kwamba maani kwa ule mtu hakuna. Kwa hiyo kama sasa hubambanywa bambanywa. Hii ni ijtihadi yake Aidhul Qarni, amesema hivyo na tumeyasoma hayo, lakini tutasema hii ni ijtihadi yake, si yoyote kwamba husifiwa sana kwamba maani hana, lakini kuna wengine ni kweli maani hakuna. Kwa hiyo utaona lakabu kubwa kubwa, sifa nyingi husifiwa, lakini hakuna chochote. Lakini sio kaida, wala hatusemi kwamba maneno ya Aidhul Qarni ni wahi.
Min Allahi azza wa jal kwamba ni hivyo. La, ni mahalu ijtihad, yaweza kuwa ni kweli kwa baadhi ya watu na haiwezi kuwa ni kweli kwa watu wengine. Huyu bwana asema qala al-allamatu, amesema al-allama. Al-allama maana yake ni mjuzi mno, alobobea kwa lugha za kileo katika ilmu, na wala si lazima al-allama iwe ajua fani zote. Lam yashtarit ulama lugha dhalik, wenye lugha hawakuweka sharti hiyo kwamba mtu kuitwa al-allama ni iwe ahata bilulumi kulliha, ulumi zote amezizunguka. Kwanza lawezekana hilo? Lawezekana kwamba mtu ana ihata na ulumu zote? Wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima shaa, Mola peke yake, wa ahata bikulli shay'in ilma, yeye ndio ahata bikulli shay'in ilma. Ama mwingine hana ihata, aweza kujua sana kuwashinda wengine, na aweza pengine kujua vile ikawa ni fani fulani tu. Na taban yawezekana yule yule ambaye pengine akizungumzia hadithi wewe utafikiria labda amesoma kwa mtume mwenyewe, lakini hebu mtie katika fiqihi, aweza kuwa hana kitu katika fiqihi, analoulizwa katika fiqihi halijui, lakini ikawa ni hodari katika upande fulani. Sasa ataitwa al-allama, useme hapana, huyo hajui jambo kadha. La, al-allama katika fani ile ni al-allama katika fani ile ambayo kwamba aielewa. Kwa hiyo hii te hapa tufidu maana almubalaghati, yafidisha maana ya almubalagha. Kuna alfadh fulani katika lugha ya Kiarabu zina maana mubalagha, na hii al-allama ukiondosha te hubaki al-allam, na al-allamu yenyewe ni mubalagha. Allamu ni mjuzi zaidi, alimu ni mjuzi kawaida, lakini allam, allamul ghuyub. Kisha ile allam ambayo ina maana ya mubalagha ikaongezwa na te ambayo kwamba tufidu maana almubalagha, yafidisha maana ya mubalagha. Al-allamatu, mwanachuoni mno. Kwa hiyo hii ni sifa aliosifiwa al-Imamu Tahawi. Qala al-allamatu hujjatul Islam, baada ya kwamba ni al-allama tukaambiwa ni hujjatul Islam, ni hujja ya Uislamu. Ilmu aliyokuwa nayo, maarifa aliyokuwa nayo, yeye alikuwa ni hujja katika Uislamu, kuutetea Uislamu na kuutangaza Uislamu na kuueneza Uislamu, hujjatul Islam. Na hii ni sifa wamesifiwa wengi. Yeye ameitwa hujjatul Islam, amepewa lakabu hii, na ukisoma wengine, na mmoja aliotangaa sana kwa lakabu hii ni al-Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali ambaye ni filosof kabir, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa mawahib na akaandika tungo nyingi, na ni dharura kidogo tuishirie baadhi ya jawanib za Al-Imam Al-Ghazali, kwa sababu yeye ni mmoja alioitwa Hujjatul Islam, Abu Hamid Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali ameandika na aliwafikiwa katika kuandika kwake, na kimoja kikubwa alichokiandika ni Ihya'u Ulumiddin, kitabu ambacho kimeleta mzozo kwa wengi, mpaka tumesoma katika baadhi ya vitabu kuna wafalme fulani zama fulani waliamrisha Ihya Ulumiddin ichomwe. Sasa Ihya Ulumiddin ya al-Imam Al-Ghazali, sema ni kitabu ndani kuna ahadithi maudhua, kuna mambo kadha wa kadha, kuna, yani wamekifanyia nakdi wakakikosoa, mpaka baadhi ya wafalme katika zama fulani wakamrisha Ihya Ulumiddin an yuhraqa bin-nari, tiwe moto, si kitabu. Na mpaka leo wako baadhi ya watu ambao waendelea kuikosoa Ihya Ulumiddin. Tayib, Al-Imam Al-Ghazali hakuwa ni muhaddith, ndio haya tuliyosema. Si sharti ya mtu kuwa ni al-allama kwamba ajue fani zote. Al-Imam Al-Ghazali katika fani ya hadithi ajulikana kweli hakuwa ni muhaddith, hakubobea sana katika upande wa hadithi, Lakini katika tarikhi tuliyosoma ya Imam al-Ghazali ni kwamba mwisho wa umri wake alishughulika sana na hadithi mpaka alikufa Imam al-Ghazali wa Sahih al-Bukhari ala sadrihi, na Sahih al-Bukhari iko kifuani kwake. Hii ni tarehe tuliyosoma ya Imam al-Ghazali. Mwisho wa umri wake alishughulika sana na hadithi mpaka afa, Sahih al-Bukhari iko yula kifua chake Imam al-Ghazali. Si sharuti mwanachuoni ajue fani zote. Al-Imam al-Ghazali hakuwa ni muhaddith, hakuwa na fani ya hadithi kama alivyokuwa wengine. Si kwamba alikuwa ni mjinga, lakini hakuwa hivyo. Sasa kama ndani ya Ihya Ulumuddin kuna hadithi nyingine ambazo kwamba ni dhaifa au kuna ahadithi ni maudhua, wanaozuoni wamefanya kazi ya kuzifafanua na kuzipambanua na kuzibainisha. Si kuchoma kitabu, la, ni kuangalia hii ni maudhui ukaijua, hii ni sahihi ukaifahamu. Sababu kitabu kile wakichoma ndani kuna aya za Qur'ani, ndani kuna na hadithi zilizosihi. Si kwamba Ihya Ulumuddin yote ni ahadithi maudhua, la abadan, fihi ahadithu maudhua ziko, lakini wanaozuoni wamebainisha. Isoma ile Ithafu As-Sadati Almuttaqin, utaona ahadith zote zimechambuliwa, iliyokubalika ambayo haikukubalika. Kwa hiyo Imam al-Ghazali ni mmoja aliopewa laqab ya Hujjatul Islam. Al-Imam al-Ghazali ni mmoja katika waliopewa laqab ya Hujjatul Islam, na huyu al-Imam Tahawi alikuwa ni kabla ya Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali alikuja baada ya huyu, sababu al-Imam al-Ghazali alizawa mwaka wa 450. Mwaka wa 450 Hijiria ndiyo alizawa al-Imam al-Ghazali. Mwaka wa 505 ndiyo alikufa al-Imam al-Ghazali. Aliishi miaka 55 tu al-Imam al-Ghazali, 55 sana. Mwaka wa 450 ndio kuzawa, mwaka wa 505 ndio kufa al-Imam Abu Hamid al-Ghazali. Kwa hiyo al-Imam Tahawi alikuwa ni kabla ya al-Imam al-Ghazali. Kwa hiyo al-Imam Tahawi ameitwa Hujjatul Islam, na al-Imam al-Ghazali naye vile vile ukimsoma utaona aitwa Hujjatul Islam, ndio lakabu yake aliyotanga nayo al-Imam al-Ghazali. Na la ajabu ni kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuna wengine lakabu zao ni Sheikhul Islam. Ibn Taymiyyah ameitwa Sheikhul Islam, na wengine kadha wa kadha, Al-Imam Zakaria Al-Ansari Sheikhul Islam. Na huku kwetu pia kwa bahati nzuri wakapatikana hata kama ni mmoja mpaka sasa ajulikanwa yeye aloitwa Sheikhul Islam Abdurrahman bin Ahmad As-Saggaf, ule aliozikwa msikiti wa Mbaruku pale, Said Abdurrahman bin Ahmad As-Saggaf, yule alipata laqab ya Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, na wengine kadha wa kadha walioitwa Sheikhul Islam. Pamoja na kuwa huyu mwandishi wa Urdun ambaye ajulikana sana Hassan bin Ali As-Saggaf, yeye katika vitabu vyake hakubaliani kabisa na mtu kuitwa Sheikhul Islam kabisa, apinga tena kwa ukali kweli kweli. Alislamu la yahtaju ila sheikh, asema Uislamu hauhitaji shekhe. Lakini ukimchunguza kwa uzuri ni kwamba kuna bwana mmoja ndio hapatani naye. Kwa hiyo kwa sababu ya bwana huyo asiyopatana naye na aitwa bwana huyo Sheikhul Islam, sasa yeye ndio huipinga ile Sheikhul Islam. Ukimsoma kwa makini, na ni lazima ujue tuwe ni munsifina katika mambo, lazima tuwe na insaf katika kuishi kwetu na watu. Mtu usimnyime haki yake, wala usimpe ambalo kwamba si lake. Haki yake usimnyime, na ambalo si lake pia usimpe. Ukiishi namna hiyo ni sawa. Kwa hiyo Sagafu ukimwangalia sana Hassan bin Ali As-Saggaf, yeye hupinga sana mtu kuitwa Sheikhul Islam, lakini sababu utaiona ni kwamba yeye atafautiana sana na Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah aitwa Sheikhul Islam. Sasa hapo ndio kwenye kazi, au lugha za kileo ndio kwenye kasheshe hapo. Lakini wanawazuoni wameita na watu wameitwa, Sheikhul Islam, wengine wameitwa Hujjatul Islam. Haya yote hayadhuru kitu ikiwa ile sifa imewekwa mahala pake, hakuna chenye kudhuru. Kila dhana ikifika nitanabaisha. Qala al-allamatu Hujjatul Islam Abu Ja'far. Abu Ja'far hii ni kunya ya Imam At-Tahawi Al-Warraq. At-Tahawi Al-Warraq ni sifa yake, na hii ni sifa iliyolingana na kazi aliyokuwa akifanya. Kana yabiu alwaraq, alikuwa akiuza karatasi, ndio kazi anayofanya ya kupatia riziki. Na utaona wanawazuoni wengi ukiwasoma zamani walikuwa ni wanawazuoni min janib, na huku wana na kazi min janibin akhar, kinyume cha leo watu kukaa kufanya kazi mtu hataki kwa madai ya kuwa ni shekhe au ni kiongozi. Hii haipingani, haipingani kabisa. Na heshima zao waliziweka walipokuwa namna hiyo. Ndio utasoma Alimamu Al-Khayyat. Nini maana Al-Khayyat? Kazi yake alikuwa ni kushona. Utasoma ulama wakubwa wakubwa wanapotajwa hutajwa na sifa za kazi walizokuwa akizifanya. Kwa hiyo mtu kuwa ni alim haipingani na kufanya kazi. Leo pengine utaona watu kwambia shekhe mzima hufanya kazi. Alikwambia shekhe hafanyi kazi ni nani? Man qala laka dhalik. Una hadithi yoyote walau mawdhu'an ambayo mtume alitwambia mashekhe hawafanyi kazi? Yeye mtume mwenyewe alitoka litijarati Sayyida Khadija min Makkah ila Sham kutupa darasa la kwamba dawa haimzuilii mtu kufanya kazi. Kwa hiyo wanawazuoni utawasoma, utaona Al-Qaffal, kazi yake ilikuwa kukusanya kufuli, ndio biashara, na huku ni mwanachuoni mkubwa. Al-Khayyat kazi yake ni kushona, na huku ni mwanachuoni mkubwa. Az-Zayyat kazi yake ni kuzanya mafuta, na huku mwanachuoni mkubwa, wala hawaoni aibu, kwa sababu ni kazi za halali za kuwapatia riziki ya halali. Ndio Al-Warraq. Huyo Al-Imamu Tahawi alikuwa sifa yake akiitwa Al-Warraq. At-Tahawi. At-Tahawi tulisema kwamba ni mji uko Masri. Kuna mji Masri waitwa Taha, na ndio mji huyu bwana aliozawa, kwa hiyo ndio akaitwa Al-Imamu Tahawi, na ndio hii akida yake ikatangaa kwa jina la Al-Aqidatu At-Tahawiyatu, nisbatun ila Taha, ni nisba ya Taha, na Taha ni qaryatun min qura Misr, ni kijiji katika vitongoji au ni mji katika miji ambayo kwamba iko Misri. Na Misri yajulikana dori lake kwa ilmu min awali tarikh, min awali alislam, dori ambalo kwamba imefanya Masri na mpaka sasa, mpaka sasa. Na wewe ukitaka ashahidu ala dhalik, wewe tembea katika ad-duwalul arabiyya kulluha. Kuna zaidi ya Saudia, si watu wote wamefungua macho Saudia. Saudia mpaka sasa husomeshwa ni wa Masri mpaka sasa. Ukisikia kuna doktor Msaudi ametakharaji huko, au kama amesoma katika jamia ya Saudia, walimu wakubwa wakubwa ni kutoka wapi? Ni kutoka Masri. Naam, hili ni jambo huwezi kulikanusha. Nenda katika nchi za Kiarabu, nenda Oman, utaona wewe walimu wakubwa, maimamu, makhatibu siku za juma ni wa Masri. Nenda Imarat, utaona hali ni hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa wao bado ile zimam, uongozi wanao. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Ndio hata siku moja ulikuja ujumbe katika markazi yangu Gongoni wa Masri, wa Kimasri, nikauandikia kasida, nikawaambia katika matla ya ile kasida ya wafda Misra, tahiyatan wa salaman ya man akhadhtum fil ulumi zimaman. Ya wafda Misra tahiyatan wa salama, e wafdi, ujumbe unaotoka Misri twaupa maamkizi na kuusalimia. Ya man akhadhtum fil ulum, enyi mlioshika katika elimu, zimaman, ile zimamu hatamu ya elimu wameishika wao mpaka sasa wa Masri.
Wala halikanushiki hilo, huwezi kulikanusha kama ni msomi, kama wafuatilia, kama waelewa, utaona mpaka sasa zimamu la ilmi iko katika mkono wa Masri mpaka sasa. Kwa hiyo Alimamu Tahawi huyu alizawa Masri rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu Alimamu Tahawi. Alimamu Tahawi asema, hapa ndiyo mwanzo wa kitabu cha Alimamu Tahawi, asema hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaati ala madhhabi fuqahai lmillati Abi Hanifata An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdillah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alayhim ajma'in. Mwanzo wa kitabu chake Alimamu Tahawi, aqida hii ambayo tutaichambua neno baada ya neno, jumla baada ya jumla, kukumbushana na kutanabahishana. Hadha bayanu aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hii ni kubainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa. Yani kitabu hiki alichokiandika Alimamu Tahawi asema lengo lake, madhumuni yake ni kubainisha aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Tena aqida yenyewe ameibainisha ala madhhabi fuqahai lmilla, kwa kufata madhhab ya wanawazuoni wa dini, na wanawazuoni wenyewe alowaishiria ni watatu: Alimamu Abu Hanifa ambaye tuna dharura tumjue tarikhi yake, sababu huyu Alimamu Tahawi madhhabi yake yalikuwa ni madhhabi ya Alimam Abi Hanifa. Kwa hiyo katika madhhab ya Alimam Abi Hanifa na sahiba, wanafunzi wake wawili ambao walikuwa ni wanafunzi kwake yeye, lakini walikuwa ni maimamu kwa umma wa Kiislamu, Alqadhi Abi Yusuf na Alimam Muhammad bin Al-Hasan Ash-Shaybani. Hawa ni katika wanafunzi wakubwa wa Alimamu Abu Hanifa. Kwa hiyo Alimamu Tahawi aqida yake ameiandika kwa kuwategemea hawa watu watatu: Alimamu Abu Hanifa, Alimam Alqadhi Abi Yusuf, Alimam Muhammad ibn Al-Hasan Ash-Shaybani. Kwanza hawa tuna dharura tuwajue ni kina nani. Abu Hanifa ni dharura tumjue ni nani, ni imamu ana uzito kiasi gani katika madhhabi manne yaliyotangaa, ni madhhabi gani yenye wafuasi wengi? Maimamu lazima tuwajue maimamu wetu wa Kiislamu. Leo utaona sisi ni Shafiia, lakini hata huyo alimamu Shafii hatumjui. Yule anakuambia mimi madhhabi yangu ni ya Shafi. Hebu muulize Shafi ni nani? Hamjui kama alimamu Shafi. Kwambia bwana ametajwa ndani ya Qur'ani bwana, walfajri walayali na ashri washafi'i, imamu mkubwa huyu mpaka ndani ya Qur'ani ametajwa. Lillahi daruk. Ala washafi ni imamu Shafi. Alhamdulillah, umebahatika wewe kwa kumjua namna hiyo alimamu Shafi. Wengine wanasema washafi bana, madhhabi yangu ya Shafi ni bana, ametajwa ndani ya Qur'ani bana. Haya, walwitri ni nani sasa? Washafi walwitri. Ikiwa Shafi ni alimamu Shafi, alwitri ni imamu gani? Ni imamu wewe au ni imamu gani huyu? Sasa hawa maimamu ni dharura tuwajue, na hata kama darasa letu litachukua muda mrefu, lakini hatuna haja ya kumaliza haraka, tuna haja tuelewe nini twafanya. Tukisoma jina la madhhab na huyu mwenyewe ameandika madhhab, tujue kwamba kuna kitu madhhab, madhhab yafaa namna gani. Na huyu hapa akianza ametuambia hadha bayanu aqidati ahli sunna wal jamaa. Sasa hapa kuna vitu viwili vyataka bayan zaidi. Kitu cha kwanza aqidatu, kitu aqida. Leo utaona waandishi wote hutumia neno aqida, kama kitabu ninachosoma Al-Aqidatu At-Tahawiyya. Ibn Taymiyyah kama tulivyoishiria ameandika Al-Aqidatu Al-Wasitiyya. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad ameandika Aqidatu Al-Islam. Neno la aqida, hawakutumia neno la tauhid, wametumia neno la aqida.
Neno ambalo halikuja katika Qur'ani wala halikuja katika Sunna. La Dr. Umar Al-Ashqar ameishiria neno la aqida hakuna ndani ya Qur'ani yote, na Qur'ani yajulikana ni msahafu, ukiangalia kwa makini, ukisoma kwa taratibu utaona. Lakini ndani ya Qur'ani kumekuja fi'li ambayo ina maana ya neno hili. Ndani ya Qur'ani kumetumiwa fi'li ya aqada. Ukiangalia fi'li hii aqada na neno la aqida maana ni mamoja, lakini hili neno la aqida ndani ya Qur'ani hakuna, wala katika sunna za Mtume pia hakuna. Qur'ani mtu aweza kuangalia kwa haraka akaona ni msahafu, juzuu 30 zote ziko mahala pamoja, lakini hadithi ndio kwenye kazi. Kuambiwa hata katika hadithi hakuna hili mpaka iwe umepokea kwa wale ambao kwamba wamezichambua hadithi na kuzipitia, ama wewe tu kusema. Kwa sababu mathalan tujalie wewe umeisoma Sahihu al-Bukhari yote hadithi 7000 na lakini Sahihu al-Bukhari si hadithi zote za Mtume. Tujalie umesoma Bukhari na Muslim, Bukhari na Muslim si hadithi zote za Mtume. Hadithi ni nyingi na vitabu vya hadithi ni vingi, lakini naqala min alulama watuambia neno la aqida hata katika sunna pia halikuja. Katika Qur'ani hakuna, na katika sunna neno hili pia halikuja katika hadithi za Mtume. Lakini Qur'ani imetumia neno la aqada. Aya katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu asema la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Aya hii iko katika Suratul Maida. Na ndani ya aya hii mahallu shahid ni kutumiwa neno la aqada, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Hapa kumekuja neno la aqada. Aqada ni kufunga, ambako ni kuamua moja kwa moja bila ya kurudi nyuma. Aqada yaqid, aqada yuaqid. Hili neno la aqida lina maana ya kuitakidi ambako kwamba la taradduda fihi, kitu kuwa kiko ndani ya moyo na ikawa umekata kwamba ni vile unavyofikiria na ni vile unavyokubali, hakuna namna nyingine. Ndiyo maana ya neno la aqida, na ndiyo hapa ikaja maana ya aqada. Kwa hiyo Qur'ani imetumia neno la aqada, lakini Qur'ani haikutumia neno la aqida, wala katika sunna hakukutumiwa neno la aqida. Lakini leo utaona ulamaul Islam wameandika wengi, na mpaka sasa wako wenye kuandika neno hili wamelitumia, wala hakuna ulazima kwamba kama neno halikutumiwa ndani ya Qur'ani usilitumie, la, hakuna ulazima huo. Lakini tupenda kuishiria kwamba neno hili na kutumiwa kwake haliko ndani ya Qur'ani, haliko katika sunna, lakini maana yake ni makubwa. Ndiyo ulama wakalifanyia ikhtiyar na wakawa hulitumia katika tungo zao, al-aqidatu at-tahawiyya. Kwa hiyo al-aqida ni kufunga au kukata, kukubali kwa kukata ambako kwamba hakuna taraddudi, kuzingazinga, wala hakuna nini kurudi nyuma. Ndiyo maana ya neno la al-aqida. Kwa hiyo atuambia Al-Imam At-Tahawi, hii ni kubainisha aqidatu ahli sunnati wal jamaa, aqida ya ahli sunna wal jamaa. Hili ni neno la aqida tumeliona. Kisha baadaye atuambia aqida ya ahli sunna wal jamaa. Hapa pataka maelezo. Ahli sunna wal jamaa nini maana yake? Mbona haikuitwa ahlul Qur'ani was sunna?
Imeitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sunna yajulikana ni hadithi za Mtume. Hii jamaa ni nini maana yake? Neno hili lataka maelezo, neno hili lataka ufafanuzi, ili tujue twaweza tukalitumia kwa watu gani na hatuwezi kulitumia kwa watu gani, mpaka tupate bayan ya Ahlus Sunna wal Jamaa manhum. Nimemsoma Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Sisi tusoma wanawazuoni wote, wala hatuna fikra zile kwamba kitabu hicho ni cha kishia usisome. Sasa nitaujuaje ushia kama sikusoma kitabu chao? Kitabu hiki ni cha Makadiani, wacha nisome nipate kuwajua Makadiani waitakidi nini, wasema nini. Wacha nikisome nijue mashia wasema nini. Wacha nikisome niwajue hawa wasema nini. Sasa ukiniambia nisikisome nitawajuaje watu hawa? Kwa hiyo tusoma kuangalia kila firqa wasema nini, waitakidi nini, wenda wapi, watoka wapi. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ni mwandishi mkubwa, ni mwanachuoni mzito, tumemsoma sana na ametuathiri katika jawanibu nyingi sana. Ni mwanachuoni ameandika, na ile kwamba mtu amekuathiri upande huu aweza sikuathiri upande huu, hayo ni masala mengine, lakini ni mwanachuoni ametumia ijtihadi katika uandishi wake. Na siku moja aliulizwa suala katika hii ni katika Sharh al-Aqida al-Wasitiyya. Al-Aqida al-Wasitiyya ni kitabu cha Ibn Taymiyyah, amekisherehe Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen fi mujalladain. Aliulizwa suala siku moja, je, Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Kuna watu waitwa Ashaira, na sisi min haythu al-mu'taqad ni Ashaira, lakini ni dharura pia tujue Ashaira hao ni kino nani. Sasa aliulizwa yeye, je, Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Jawabu moja kwa moja alisema la, Ashaira hawamo katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hapa kuna maelezo makubwa sana yataka tuje tubainishe sana Ahlus Sunna wal Jamaa ni kina nani kwa mafuhumu ambayo kwamba ni sahihi. Na yeye kama amesema Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Sheikh lake mkubwa Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa amekubali kwamba Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini haya yote yataka maelezo. Tuwajue Ahlus Sunna ni kina nani wal Jamaa, Ashaira ni kina nani, hawa ni kina nani. Hapa ni mahala ndiyo tunataka kwenda kwa uchambuzi, tunataka kwenda kwa ufafanuzi, tunataka kwenda kwa bayan ya hali ya juu katika masala haya. Si haraka kumaliza kitabu, tunataka tuelewe zaidi kinachojiri na twenda wapi, tutoka wapi, kwasemwa nini, sawa ni wapi, ambapo si sawa ni wapi, na pale ambapo ni sawa ni sawa kwa dalili gani, na pale ambapo si sawa si sawa kwa nini. Tunataka tuende namna hiyo, na Mwenyezi Mungu tumuomba tuwafikie insha Allah. Maal asaf ni kwamba juma hiyo kuna maharusi mengi hivi, nikikoma saa hii itabidi nitoke kwa haraka, sababu nimealikwa harusi baada ya isha. Kama juma lile tulifanya nusu kwa sababu ya harusi, ilikuwa ni Kisauni na majami kutoka mapema, lakini leo ni hapa hapa mjini wala si mbali. Lakini nikimaliza tu hamtoniona kwa sababu tuna uwalishi wa kuhudhuria, na juma hiyo sasa harusi iko mbali zaidi, kwa hiyo sitoweza kuhudhuria katika darasa, mtanisame, lakini tutaendelea. Ahadi ni darasa, tutaendelea. Wiki zetu ni tatu katika kula mwezi, lakini kula tukipata nafasi tutaendelea na darasa letu insha Allahu taala. Na kama nilivyosema, mlango wa masala utakuwa wazi. Mambo yeo kuna mengi yana utata. Msikiti ule shekha ule asema kadhaa, msikiti ule shekha huyu asema kadhaa, pengine kwangu umesikia kadhaa, mimi si shekhe, lakini pengine kwangu umesikia kadhaa, mbona ni hivi? Kwa hiyo sisi tuacha wazi mlango wa masala, ili mtu kama kuna kitu kimemtatiza tumfahamishe, na vitabu twasoma vya pande zote kuangalia kula upande wasema nini na usawa hasa uko wapi. Tutakwenda namna hiyo, hatuna chuki na yoyote na upande wowote.
Sisi tuzungumza na kuangalia ule usawa uko mahala gani. Inshallah juma hilo maadhiratan, lakini inshallah majuma mengine tutaendelea, na hata kama matha imetokea ni mfululizo mwezi mzima tuendelee, tutaendelea, kwa sababu ikiwa imetokea juma hatukufanya basi kuna kadhaa tutakuja kulipa mbeleni huko insha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutaraji katika multaka mwingine tutakakuja kuonana itakuwa ni kubainisha ahlus sunna wal jamaa ni kina nani, kama alivyoashiria mwenye kitabu al-Imam Tahawi kwamba yeye amebainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa. Sasa ahli sunna wal jamaa ni kina nani? Pamoja na kuwa nyaka za nyuma zilizopita tulifanya mwele bihadhara yetu ya mfungoni hapa, tulikuja kuzungumzia manuhum ahlu sunna wal jamaa, lakini siku ni nyingi, pengine watu wameghafilika, wamesahau. Kwa hiyo tutakuja kubainisha walau ikhtisaran, hata kama ni kwa kufupiliza, ahlu sunna wal jamaa khasa ni kina nani, ili hili tamshi kula ukilisikia ufahamu hao wakusudiwa watu kadhaa wenye sifa kadhaa. Hivi ndivyo ambavyo kwamba tupenda, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie katika hivi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi la tahrimna khayra ma 'indaka bisharri ma 'indana fadlan wa ihsanan وجودا وامتنانا وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يكرمك.